Ni matumaini yangu buheri wa afya, mtazamaji wa Tupo Media ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia platforms zetu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na Instagram ambapo tunatumia Tupo Media, lakini kupitia YouTube channel yetu hii ambayo tunatumia Tupo Media. I hope umesha subscribe ili uweze kupata updates tofauti tofauti ambazo zinajiri kijamii. Na leo katika Tupo Media Updates nakuletea updates kumuhusu mke wa mwigizaji maarufu nchini Marekani William Smith. Hapa namzungumzia Jada Pinkett Smith ambaye yeye ndiye sababu kubwa iliyopelekea William Smith kuweza kumchapa kibao Chris Rock, mchekeshaji ambaye alikuwa ni kama MC kwenye usiku wa tuzo za 94 za Oscars siku ya Jumapili. I hope wote tunakumbuka tukio hili ambalo lili make headlines sana katika mitandao ya kijamii, nikiwa nazungumzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na katika sababu iliyopelekea William Smith kumpiga Chris Rock kwenye jukwaa la tuzo za 94 za Oscar siku ya Jumapili ni baada ya mcheshi huyo kufanya mzaha kuhusu nywele za mke wake Bi Pinkett Smith ambaye amekuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa alopecia. Kabla ya kuwasilisha tuzo, katikati ya tuzo za Oscar, Bwana Rock alitaja kuwa Bi Pinkett Smith anafaa kuwa G.I. Jane, ambayo ilikuwa ni kumbukumbu ya nywele zake fupi kabla ya kuzinyoa. Tuzo za 94 za Oscar zilisimama ghafla wakati mwigizaji Will Smith alipopanda jukwaani na kumpiga kofi mcheshi Chris Rock baada ya kufanya mzaha kuhusu nywele fupi za Jada Pinkett Smith ambaye ni mke wa William Smith. Kwa historia fupi, Jada Pinkett Smith amezaliwa Septemba 18 mwaka 1971, ni mwigizaji na mwimbaji wa Kimarekani, na mnamo mwaka 2018 Pinkett Smith alianza kuratibu kipindi cha mazungumzo cha Facebook kilichoitwa Watch Red Table Talk, ambacho kupitia kipindi hicho amepokea tuzo mbalimbali ikiwemo tuzo ya Emmy, lakini pia jarida la Times lilimtaja kuwa mmoja wa watu 100 wenye ushawishi mkubwa zaidi ulimwenguni, hiyo ikiwa ni mwaka 2021. Yote yaliyotokea katika usiku wa tuzo za Oscar ni kwa sababu ya ugonjwa wa alopecia areata ambao umekuwa ukimsumbua Bi Pinkett Smith kwa muda sasa. Huu ni ugonjwa wa autoimmune ambao husababisha upotezaji wa nywele. Makali ya ugonjwa huu hutofautiana kwa kila mtu, lakini alopecia inaweza kusababisha upotevu wa nywele na wakati mwingine mgonjwa kupoteza maisha kabisa. Mtu mwenye ugonjwa wa alopecia areata huweza kupoteza nywele katika eneo lolote mwilini, lakini mara nyingi huathiri katika eneo la kichwa na uso. Alopecia inaweza kuathiri mtu yeyote, wanaume kwa wanawake wanaipata kwa usawa kabisa, na inaathiri makundi yote ya rangi na makabila. Inaweza kuwa katika umri wowote, lakini watu wengi huipata katika ujana wao, katika umri wa miaka 20 au 30. Hadi kufikia sasa watafiti hawajaeleza kikamilifu kinachosababisha mfumo wa kinga kushambulia vibaya vinyweleo. Kwa mujibu wa shirika la afya la kimataifa NIH limesema kuwa ugonjwa wa alopecia areata huathiri mtu mmoja kati ya watu 500 hadi 1000 nchini Marekani, na hadi kufikia sasa hakuna tiba yoyote ambayo imeweza kugundulika ya ugonjwa huo. Lakini baadhi ya matibabu yanapatikana, na matibabu hayo yanajumuisha sindano za steroid na uwekaji wa juu wa asidi ya ascorbic ambayo husababisha uvimbe na kuharibu mashambulizi ya mfumo wa kinga kwenye follicles za nywele. Tafiti mbalimbali zimeonyesha kuwa alopecia ina madhara machache ya kimwili, lakini inaweza kusababisha matokeo ya kisaikolojia ikiwa ni pamoja na wasiwasi pamoja na huzuni. Katika kipindi cha Red Table Talk, kipindi cha mtandao kilichoandaliwa na ushirikiano wa mtandao wa Facebook mwaka 2018, Bi Pinkett Smith mwenye umri wa miaka 50 kwa sasa alifunguka kuhusu ulemavu wake wa ngozi ambao ulimpelekea kunyoa nywele zake, na tangu siku aliyojigundua kuwa na ugonjwa huo, Bi Pinkett Smith amekuwa akitetea ufahamu wa hali hiyo. Katika miaka ya hivi karibuni ameweka nywele zake fupi, na mnamo Julai 2021 alichapisha picha kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa na binti yake Willow, ambapo alikuwa amenyolewa kichwa na kuwa na kipara. Ugonjwa huo huwapata watu tofauti tofauti, na mwakilishi wa Massachusetts AYANA PRESSLEY amesema pia ana ugonjwa wa alopecia. Alizungumzia juu ya uzoefu wake na hali hiyo mnamo mwaka 2020 wakati alipofunua kichwa chake cha upara kwenye video na kusema kuwa alikuwa amepoteza nywele kwa haraka zaidi. Bi Presley alipima uzito Jumatatu kuhusiana na tukio la tuzo za Oscar na kusema kuwa anasimama katika upande wa Bi Pinkett Smith, na aliandika katika ukurasa wake wa Twitter kama ifuatavyo: "Miili yetu sio uwanja wa umma, sio safu katika mzaha, haswa wakati wa mabadiliko."
Na hayo ndiyo machache kati ya yale mengi ambayo nimekuandalia katika Tupo Media Update. Naitwa Zena Kasim, tupatane wakati mwingine. Kwa heri.